Tunapoendelea kurusha jicho letu kwa wanawake waliofanya mambo makubwa kama wanasayansi, leo hii tunamtazamia ama tunamwangazia jicho letu na kurunzi yetu mwanasayansi mmoja mama anaitwa Dr. Nicola Beer. Huyu ni mtafiti wa masuala ya biolojia na kemia. Alisoma Oxford, Harvard na Bristol. Hivi ni vyuo vikuu vikubwa sana duniani, na ana shahada za kemia na biolojia. Kwa sasa yupo mpaka mara mwisho alikuwa anafanya au alikuwa ni mkuu wa kitengo cha uvumbuzi wa sayansi wa mambo ya sayansi huko kituo cha Novo Nordisk Oxford. Kwa hiyo huyu naye ni mmoja ya manguli unapotaja akina mama wanasayansi wabobezi au wabobevu katika masuala ya sayansi, huyu naye yumo. Yeye anasema alikuwa tangu utotoni aliona nafasi ya kina mama ama nafasi ya mabinti inasahaulika sana. Kumbe akaweka bidii sana, akaweka jitihada sana katika masomo na akawa na ndoto kwamba yote yanawezekana katika pilikapilika za kufanikisha ndoto zake. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaheshimika sana duniani kwa utafiti wake, ubobezi wake na zaidi ya yote ni mkuu wa kitengo hicho. Kwa hiyo akina mama mnaweza mkaona katika ulimwengu wa sayansi, ulimwengu wa pilika pilika, ulimwengu wa mapinduzi, mageuzi, basi unaweza ukaona kwamba akina mama wana nafasi pia ya pekee katika historia. Yaani huyu ni mwanasayansi, mtafiti, mbobezi, mtaalamu aliyeweza kufanya mambo makubwa katika medani za sayansi. Anaitwa Dr. Nicola Beer. Subscribe, share, comment. Asante sana. Endelea kutufuatilia chuo hiki cha elimu mbalimbali na mapinduzi ya kifikra. Ni mimi Libe TZ. Subscribe.